Jua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu, na kitambo atakuja ili alipo. Hapa ni mnadani, unapopaona hapa ni mnadani. Tumemleta Yesu Kristo kumhubiri kwa wote wenye mwili. Maana maandiko yanasema kwamba enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili. Na kwa sababu hiyo tumefika mahali hapa kwa kufuatia agizo la Yesu Kristo. Tuko hapa kwa msaada wa Mungu. Hapa ni mnada wa Mwanhuzi. Mwanhuzi inapatikana mkoa wa Simiyu, lakini wilaya ya Meatu. Na tuko mahali hapa ili kuhakikisha kwamba Injili ya Kristo Yesu inamfikia kila mmoja aliyeko chini ya jua. Amen. Karibu sana, endelea kufuatilia. Karibu sana, karibu sana. Mungu na akubariki. Mungu anakubariki sana. Mungu anakubariki, Mungu anakubariki. Hapa ndipo mnadani hapa, hapa ndio mnadani. Wanauza ng'ombe, wanauza mahindi, wanauza vyakula kama unavyoona. Wengine wanafanya biashara za bodaboda, wengine wanafanya biashara mbalimbali ziko mahali hapa, nguo. Wengine pia wametoka maeneo mbalimbali, waliotoka Maswa, wengine wametoka Shinyanga, wengine wametoka Bariadi. Ni mnada mkubwa kwa kweli, na tumeona tutumie nafasi hii ili kuambia watu wa mnadani habari za Yesu. Hata kama hawaishi hapa Meatu, akipokea neno kule kule anakokwenda, atakwenda kuendelea na maisha yake ya wokovu. Inapendeza sana, inapendeza mno kumhubiri Yesu. Inapendeza mno kuna watu wanaokoka wanaacha dhambi zao na kumrudia Yesu Kristo. Inapendeza sana. Endelea kutuombea. Tumejitoa sadaka kumhubiri Yesu Kristo kwa namna yote ile, kwa vita, kwa upinzani, kwa vyovyote vile tumejipanga kwa ajili ya kumtangaza Yesu Kristo bila kujali upinzani wa namna yote ambao unaweza kujitokeza. Endelea kutuombea, maana sio kazi nyepesi, ni kazi ngumu. Kutoka kanisani ama kuamua kutokezea nje sio jambo jepesi, inahitaji msaada wa Mungu sana tu na tena sio kidogo. Kwa hiyo karibu, endelea kutuombea, endelea kutuombea. Mungu nakubariki sana. Tumefika hapa kwa kazi moja tu, kuhubiri habari njema za Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki, Mungu akubariki sana. Amen.
Uliyepo katika viwanja hivi vya mnadani, ninataka nikuletea leo ujumbe unaosema ufunuo wa upendo wa Mungu, ama ufunuo mpya juu ya upendo. Mungu anapenda maisha ya mwanadamu, hata kama bado anafanya dhambi, lakini Mungu bado anampenda mwanadamu. Hata kama bado anatembea katika njia mbovu, lakini bado Mungu anakupenda. Hata kama wewe bado ni kahaba, lakini Mungu anakupenda. Hata kama bado ni mshirikina, Mungu anakupenda. Maandiko yanasema Yohana ile sura ya 3 na ule mstari wa 16 ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu na hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee, bali wote wapate kuokolewa. Hii ni sauti ya Mungu inayonguruma katika viwanja hivi vya mnadani, inayotangaza habari ya toba kwa maisha yako, inayotangaza habari ya mema katika maisha yako, inayotangaza habari ya ukombozi katika maisha yako, inayotangaza habari za uponyaji katika maisha yako. Na kwa jinsi ulivyo Mungu anajua, na kwa jinsi ulivyo Mungu anakufahamu sawa sawa, na Mungu wa mbinguni alikupenda kwa jinsi ulivyo. Anasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu. Anapozungumzia ulimwengu, maana yake anagusa maisha ya mwanadamu. Anaposema akaupenda ulimwengu, amaanisha kwamba alipenda miti kama hii, au alipenda wanyama, ama alipenda ardhi kama hii, au alipenda kondoo na mbuzi. Hapana, anamaanisha kwamba alimpenda mwanadamu kwa jinsi alivyo, alimpenda mwanadamu kwa jinsi alivyo. Hata kama mwanadamu amejaa mapungufu, lakini Mungu anasema ya kwamba alikupenda kwa jinsi ulivyo. Hata kama maisha yako yamepoteza mwelekeo, hata kama ndugu zako wamekukataa, lakini Mungu anakupenda hivyo ulivyo. Hata kama una kilema, Mungu anasema ya kwamba anakupenda.
Hata kama una makengeza, Mungu anasema anakupenda jinsi ulivyo, hata kama ni mshirikina, hata kama ni mchawi, hata kama ni mpunga mapepo, Mungu anasema ya kwamba anakupenda kwa jinsi ulivyo, anakupenda kwa jinsi ulivyo. Na ndio maana Mungu alipoona ya kwamba anampenda mwanadamu, hakuishia kutamka peke yake ya kwamba anampenda, aliamua kumtoa Yesu Kristo ili ya kwamba afe msalabani kwa ajili ya dhambi za mwanadamu. Mungu akamtoa Yesu Kristo, na Yesu Kristo wakati ametolewa duniani alikuja amebeba umbo la kibinadamu, akazaliwa kama mwanadamu na Bikira Mariamu. Wakati amezaliwa, maisha yake yakaanza kuongezeka, akawa na umri wa kutosha. Ilipofika miaka kadha wa kadha, ilipofika miaka 30, ndipo Yesu alipoanza kufanya huduma. Wakati anatangaza habari njema ili ya kwamba watu waache dhambi zao, alikuwa akisema ya kwamba tubuni kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Na ndio injili ambayo Yesu alikuwa ameibeba, na ndio injili ambayo Yesu alikuwa ameibeba. Lakini hata kabla Yesu hajaja, alikuwepo Yohana. Yohana ni mtangulizi wa Yesu. Yohana alitembea akitangaza ya kwamba tubuni kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni kwa sababu Yesu amekaribia kuja kulichukua kanisa lake, kuwachukua watu wake. Hii ndio injili ambayo nimeibeba leo, ya kwamba tubu kwa sababu Yesu amekaribia. Nyakati za mwisho hizi tulizo nazo, na kwa sababu ni nyakati za mwisho, wako walevi ambao wanalewa mpaka wanakuwa chakari, wanakosa kutamaniwa. Lakini Yesu anasema kwamba hata kama ni mlevi, yeye anakupenda ulivyo. Hata kama ukoje, Yesu anakupenda ulivyo. Haleluya, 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 haleluya. Hili ndilo kusudi la Yesu, kumpenda mwanadamu asiyekuwa na sifa, mwanadamu aliyeoza kwa sababu ya dhambi zake, mwanadamu aliyeharibika kwa sababu ya dhambi zake. Lakini Yesu anasema kwamba mwanadamu, sikiliza, hata kama umeoza, mimi nakupenda hivi ulivyo. Hata kama unanuka, mimi nakupenda kwa jinsi ulivyo. Hebu sikia jioni leo, inawezekana kwa sababu ya magonjwa ulionayo, ndugu zako wamekutenga, wamekuweka mbali. Inawezekana kwa sababu ya changamoto ambazo unapitia, mume wako amekuacha au mke wako amekuacha. Hebu sikiliza, amekuchukia kwa sababu ya changamoto zako unazopitia.